5 mwaka ujao. Winfrey Owino, KTN News.
Tukibakia kaunti ya Nakuru ni kwamba wakazi katika eneo la Nakuru ya Mashariki wamelalamikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama kutokana na kurejea kwa magenge ya uhalifu mitaani mwao. Wazee wa nyumba kumi kutoka mitaa tofauti wamefanya mkutano hii leo wakiitaka serikali kutia juhudi za kupambana na magenge hayo yanayowanyima usingizi. Magenge hayo yanasemekana kutatiza shughuli za kimaisha na kibiashara miongoni mwa wakazi katika eneo hilo. Mwanahabari Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Katika mtaa wa Ronda, Nakuru Mashariki, tunapatana na wazee hawa wakiwa kwenye kikao cha kujadili hali ya usalama katika eneo hili. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Peter Kinyanjui, wazee hawa wanaeleza kuwa genge la wahalifu linalojulikana kwa jina la Confirm limerejea na linatekeleza uhalifu katika mitaa mbalimbali.
Mchana watu wanapigwa, wananyang'anywa mali zao, saa, pesa na vitu vinginevyo vyote. Wahalifu hawajali kujua ni mchana. Usiku wanakuja wanatuvamia pia, na wala watu ambao wanatembea pengine wakitoka kazini wana shida sana kupita kwa ajili ya hawa vijana.
Hivi karibuni kumekuwa na visa kadhaa vya wakazi kuporwa mali zao njiani mchana na usiku baada ya kuvamiwa na kutishiwa kwa kutumia visu.
Wakati hawa vijana wanakugojea na kisu, hata ukiwa na simu wakikuitisha utakataa, kwa sababu utapoteza uhai wako. So afadhali umpe pesa ama utapatana na yenye utapatana naye.
Sisi tumekuwa na shida sana kama wafanyibiashara. Unakuta watu wanakuja kwa maduka, vijana wana madunga visu kwa mchana. Ikifika saa 1 inakuwa watu hakuna amani hata kidogo.
Wasichana na kina mama katika eneo hili pia hawajasazwa, wengi wao wakisemekana kupitia machungu mikononi mwa magenge haya.
Watoto wetu wanarepiwa, wamama wetu wanarepiwa wakienda soko. Sisi tuko na shida sana. Serikali waweze kututetea sisi kama akina mama na watoto wetu.
Hata wakati mwingine ikiwa ni mtoto huwezi kumtuma pahali, especially hawa watoto wasichana, atakuja kama amefanyiwa, ameripiwa. Wamama pia hatuna bahati, kwa sababu hakuna mama mzee ama mdogo.
Tulipewa budget ya 2022 2023, tulitenga milioni 5 na tukasema hizo ni za street light, lakini kidogo ziliwekwa hii mamulika mwizi ambazo huku tulipata 6, na ukiangalia saizi hizo 6 kuna zenye hazifanyi kazi.
Hata OCS akipanga patrol mahali hapa, wengine wa kati ya askari wake wanapigia hawa vijana simu, wanawaambia ondokeni, tunakuja.
Kamanda wa polisi eneo hili Francis Wahome amewaomba wakazi kuhakikisha wameripoti visa hivyo, akiahidi usalama kwa mashahidi watakaojitokeza. Ken Gashuhi, KTN News.
Kwingineko, familia ya mfanyi biashara mwenye asili ya Kisomali